Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Baada ya jitihada nyingi ambazo klabu ya soka ya Simba iliweza kufanya siku ya jana kuhakikisha kwamba inasalia katika ligi ya mabingwa barani Afrika kugonga mwamba, basi unavyoambiwa serikali imeweza kutoa tamko kuhusiana na kikosi cha Simba Sports Club kupambana. Ngoja tukujuze kwanza yaliyojiri siku ya jana. Fahamu siku ya jana kikosi cha Simba Sports Club kilikuwa dimbani katika uwanja wake wa nyumbani, uwanja wa Machinjioni, na kimeweza kuandika historia nyingine kwa siku ya jana ambapo Simba wameweza kuweka rekodi ya kucheza michezo 14 pasipo kupoteza katika uwanja wa Mkapa. Na ifahamike siku ya jana kikosi cha Simba Sports Club kilikuwa kinahitaji kushinda bao 5-0 ili kiweze kufuzu hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kupoteza bao 4-0 katika mchezo wa kwanza ugenini katika uwanja wa FNB kule Afrika Kusini. Lakini kwa upande mwingine kikosi siku ya jana kiliweza kujituma, kiliweza kucheza kwa hari na nguvu, lakini jitihada zote hizo za Simba Sports Club hazikuweza kuzaa matunda na kuambulia kupata mabao matatu na aggregate mpaka CAF wanatoa matokeo, basi Simba alikuwa ni 3, Kaizer Chiefs ni 4. Kwa upande mwingine siku ya jana Simba waliweza kucheza mpira ambao mpira huo umeweza kuwavutia watu wengi barani Afrika. Tukiongelea Simba waliweza kumiliki mpira kwa asilimia 63, huku Kaizer Chiefs wao wakimiliki mpira kwa asilimia 37. Na Simba siku ya jana wameweza kupiga mashuti 32 golini, huku Kaizer Chiefs wao wakipiga mashuti 8 na mashuti 10 yaliweza kulenga lango kati ya mashuti 32 ya Simba waliopiga, huku shuti moja tu la Kaizer Chiefs ndilo lililoweza kulenga lango la Simba Sports Club. Kwa maana nyingine Simba wameweza kutolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa tayari wameshaweka rekodi ya aina yake ya kutokupoteza michezo mingi katika uwanja wa Mkapa. Ukiachana issue hiyo, basi turudi kwa kile ambacho serikali imeweza kukisema kupitia kwa waziri wa sanaa, utamaduni na michezo. Hapa tukienda kumwongelea Innocent Bashungwa, ameweza kuongelea kwa sababu ndiye waziri mwenye dhamana ya kuongelea mambo ya michezo nchini Tanzania. Kwa upande wake ameweza kuzungumzia swala la Simba kutolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu kikosi siku ya jana kimeweza kupambana, lakini bahati haikuwa kwa Simba Sports Club. Ameambiwa cha kwanza, moja kati ya vitu ambavyo waziri huyu ameweza kuongelea, ameweza kuipongeza Simba Sports Club kwa jinsi walivyojituma na kuonyesha uzalendo wa kuipigania nchi ya Tanzania. Ameandika hivi: Simba wamezitumia dakika 90 vizuri sana. You did your best but that's how sports go, akimaanisha kwamba Simba wameweza kucheza mpaka ile performance yao ya mwisho na mpira ndivyo ulivyo. Tunawapongeza, asanteni wa Tanzania wenzangu kwa tabia njema tunayozidi kujengeka ya kushangilia timu pale zinapofanikiwa kucheza mechi ama ligi za kimataifa. Ni jambo jema sana na la kiungwana. Ni tamko zito hilo kutoka serikalini. Lakini ukiachana hiyo, basi tumeona Hamisi Kigwangalla naye kwa upande wake ameweza kuzungumzia Simba baada ya kushinda 3-0 dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwa upande wake ameweza kuandika hivi: da, ila tumetoka kiume, wana nguvu moja hamjatuaibisha, ila karo kengine kanasema kwa nini hatukutoka hata kitu kimoja tu kule kwa Mafikizolo. Basi tunamwachia Mungu. Hata hivyo Captain John Bocco na wenzako mmetembea vifua mbele kabisa. Nyie ni timu bora na mmetuheshimisha siku zote, mwakani tena. John Bocco kwa upande wake naye ameweza kujibu kwa jinsi Hamisi Kigwangalla alivyoweza kumuuliza, basi ameweza kumjibu kwa kumshukuru. Lakini Kigwangalla haikuishia tena hapo, ameweza kuposti takwimu za Simba zikionyesha Simba wameweza kupiga mashuti mengi na kumiliki mpira kwa asilimia nyingi, kisha akaandika hivi: kwa viwango hivi utopolo watachezea bao 4 kuanzia 4 kwenda mbele, sio saizi yetu tena wale, tumalize hasira zetu kwao tu sasa. Nguvu moja. Mwana FA akaweza kutagi aise. Kwa upande wake Hamisi Kigwangalla katika maneno yake basi ameweza kumaanisha kwamba hasira zao wataenda kuzimalizia katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, ambapo mchezo huo utafanyika tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2020.
na moja. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kwa sasa nguvu zao zote watazihamishia kwa timu ya soka ya Yanga. Dondosha maoni yako kwa kile ambacho serikali imeweza kuwapongeza Simba Sports Club. Wewe unaliunga mkono vipi swala hili? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.